Ninyi watoto wetu wazuri mnaosoma sasa, mnatakiwa sana kuwekeza kichwani, lakini pili muwekeze na akili nyingine kwenye miili yenu, physical masculinity intelligence. Uwe na akili za kichwani, lakini uwe na akili za kimichezo. Ninyi nyote kwa kuja kufika ngazi ya mkoa hapa, maana yake hilo mmezingatia. Una akili za kichwani na una akili za maviungo. Hili hongera sana kwenu. Huu ni waombe wanangu wazuri, vipaji vyenu, akili zenu za miguu, akili zenu za mikono, akili zenu za viungo zinalipa, zinalipa vizuri. Unatakiwa ujibidishe, ujue ni ajira hiyo, tena ajira inayolipa vizuri zaidi. Lakini la mwisho, mtakaporejea kwenye vituo vyenu, wala ambao hamtakwenda Tabora, niwatake mkasome pia, mkasome. Kwa wetu wa Dodoma tunataka tofauti, na hii ni tunasema mkoa wa Dodoma kimsingi ni makao makuu ya nchi, si ndio? Kwa hiyo nyote mtakapoenda muifaharishe Dodoma yetu kwa kusoma kwa bidii, na zaidi sana tunahitaji watoto wanaobadilika kwa kuwa na mwenendo mwema.
Kwa majina naitwa Naomi Andrew Mwiru, ninasoma kidato cha tano shule ya sekondari Msalato. Kwenye mashindano ya UMISSETA 2023 nimeshiriki mchezo wa netball. Kiujumla mashindano yalikuwa ni makali kwa sababu kila wilaya ilikuwa imejiandaa, imejipanga. Tunashukuru Mungu sisi kama Dodoma Jiji tumechukua ushindi wa pili kwenye netball. Wenzetu waliochaguliwa kwenda Tabora tunatumaini kuwa watatuwakilisha vizuri, lakini zaidi ya yote michezo ni afya. Tunashukuru kwa hilo.
Kwa majina naitwa Brian Hussein Lukanga, nasoma shule ya sekondari Viwandani. Mimi nashiriki mchezo wa basketball. Pia sijachaguliwa kimkoa kwa sababu mashindano kila timu ilikuwa imejipanga kiujumla, kila wilaya, na mashindano yalikuwa ya moto sana. Tumeona kuna wenzetu wengine wamechukua vikombe, baadhi hawajachukua kabisa, ila nao naombea kwa Mungu waongezee sehemu ambayo hawajapata, walimu wao wakaongezee nia kabisa, na wale ambao wamechaguliwa kwenda wenzetu wakatuwakishe vizuri wilaya jiji letu la Dodoma, warudi hapa na ushindi na vikombe pia.
Kwa majina naitwa Hassan Salumu, natokea shule ya sekondari Viwandani, nasoma kidato cha 4. Nilikuwa nashiriki mashindano ya UMISSETA ngazi ya wilaya katika wilaya ya Dodoma Jiji, na nilikuwa nashiriki katika mchezo wa volleyball. Na nashukuru Mungu tulipata ushindi, tumekuwa mshindi wa kwanza. Pia kingine napenda kuwashukuru walimu kwa kuwa bega na bega kwa sisi, na sisi tumeweza kufanya vizuri na tumepata makombe wilaya ya Dodoma Jiji, makombe 6. Tunamshukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Mariki Masudi, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Viwandani, lakini pia nilikuwa ni patron wa vijana kutoka halmashauri ya Dodoma Jiji. Leo hii tumetamatisha mashindano yetu ya UMISSETA kwa ngazi ya mkoa na tumepata timu itakayowakilisha mkoa kwenda Tabora kwa ajili ya mashindano ya kitaifa. Tangu tarehe 2 tulikuwa hapa halmashauri ya Dodoma kambi kabla ya kuanza mashindano tarehe 6. Tumeweza kufanya vizuri katika halmashauri yetu ya Dodoma Jiji, tumeibuka na makombe mengi na bahati mbaya tukuweza kupata mshindi wa jumla kupitia baadhi ya michezo. Kwa hiyo halmashauri ya Chamwino imeweza kuongoza kuwa mshindi wa jumla. Kwa kupitia hili sasa niseme kwa vijana wetu ambao tumewatoa kutoka halmashauri ya Dodoma, tangu siku ya kwanza tumeingia kambini, tumewalea vyema kinidhamu, kimaadili na kisaikolojia.
Na ndio maana umeona watoto wetu wametoka wengi katika timu ya mkoa. Karibia michezo mingi ambayo umeiona imewakilisha mkoa wa Dodoma wametoka halmashauri ya jiji ya Dodoma. Ni kwa sababu walimu halmashauri ya jiji ya Dodoma, mkurugenzi na afisa elimu na kamati yote ya UMISSETA ya wilaya ya Dodoma Jiji iliwaandaa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa vijana wetu kwamba waendelee kufanya vizuri na kuiwakilisha jiji la Dodoma kama ndio makao makuu ya nchi huku wanapoenda taifa, na mwisho wa siku tuibuke na makombe mengi sana taifa.